The CR collab ya WCB ambaye vile vile tunamfahamu kama brand ambassador wa Coral Paint, ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri zaidi kwenye uambassador ambao amekuwa akiusimamia. Diamond Platnumz ameamua kuongea na uandishi wa habari na kuelezea swala zima ambalo Coral Paint imeamua kulifanya mwishoni mwa mwaka huu 2020. Tunafahamu Diamond alipokea dili hili la Coral Paint mwaka huu 2020 na still ameendelea kuwa balozi wa Coral Paint. So leo alikuwa na project ambayo walikuwa wakitambulisha ni kama kubadilisha nyumba. Of course ukizungumzia jinsi ambavyo rangi hiyo ya Coral Paint imekuwa ikihusika zaidi kubadilisha nyumba za watu mbalimbali, ikiwemo vile na nyumba ambayo yeye amekuwa akiishi pale nyumbani kwake Madale, pamoja na nyumba nyingine ambayo iko Mbezi. So Diamond ameongea vitu vingi sana ambavyo ameweza kuviongea, lakini moja kitu ambacho amekifanya siku ya leo ni kitu ambacho kile kile ambacho mara nyingi anakuwaga akifanya, kuendelea kusaidia watu mbalimbali ambao wanakuwa na uhitaji. Diamond amekuwa ni star ambaye ana pesa mingi sana, kwa vile ni star ambaye amekuwa akiendelea kuongoza zaidi kusaidia vijana wengi na watu mbalimbali wenye uhitaji kupitia nchi hii ya Tanzania. So hii ni story ya mwaka 2018 ambako inafahamika mlemavu mmoja anayefahamika kama BFD ambaye aliweza kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz Madale kwa ajili ya swala zima ambalo Diamond alikuwa nalo kuongea na waandishi wa habari. Na unaambiwa BFD kwa mwaka 2018 Diamond Platnumz kwenye siku ya birthday yake ambayo alikuwa akikumbukia siku yake ya kumbukumbu ya birthday, ambayo mara nyingi waga anaifanya kwa kushare na watu ambao wanakuwa wakiwa na uhitaji kwa kuwasaidia na vitu kama hivyo. Aliweza kumzawadia zawadi ya bajaji mbili, na kupitia bajaji mbili ambazo BFD alizawadia ndiko ambako ilimsaidia BFD kuweza kujenga nyumba yake na kuweza kuishi maisha ambayo yalikuwa ni mazuri kabla kutulinganisha na vile ambavyo alikuwa akiishi awali, kabla ambavyo Diamond alikuwa hajamzawadia zawadi hizo mbili za bajaji ambazo Diamond alimpatia mnamo mwaka 2018. So coming back to today, ambapo Diamond vile vile akaamua kuendelea kumsupport Bievodia na kuelezea jinsi ambavyo alivyomuona Bievodia, kuzungumzia kwamba ni mtangazaji wake kupitia Wasafi, ni mtu ambaye alihusika na suala zima hilo la kumsaidia Bievodia baada ya kuona maisha yake na kuangalia, ukiangalia ni mtu ambaye ni mlemavu, akafikiria namna ambayo huenda angeweza kuitumia, lengo tu ni kumsaidia Bievodia kutoka kwenye ile hali alikuwa nayo, kutoka kwenye ile hali ya umaskini. So Diamond leo amezungumzia suala zingine la kubadilisha nyumba ya Bievodia, ama nikazungumzia kama kukamilisha nyumba ya Bievodia, akiwa kama brand ambassador wa Coral Paint, ambayo dhumuni lao, malengo lao la mwaka 2020 ni kufanya mabadiliko katika nyumba ama kufanya nyumba iweze kupendeza. Na of course hili ni dodo ambalo limekuja kumdondokea tena Bievodia, ambayo Diamond Platnumz alimsaidia mwaka 2018, and this time again amekuja kumsaidia kwa mwaka 2020. So hii ni mwendelezo tu ambao Diamond amekuwa akiendelea kufanya kila miaka katika kuendelea kusaidia watu wengi sana. Tunafahamu amesaidia wanamuziki kupitia sanaa yake kimuziki, amesaidia watu wenye uhitaji, na juzi kati tu ametoka kumsaidia kijana ambaye alichora tattoo yake na akamsaidia kwa namna ambavyo yeye alihitaji kuweza kusaidiwa. So ameendelea kuingia kwenye headline kubwa zaidi za kuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa akitoa support kubwa zaidi katika vijana mbalimbali ama watu mbalimbali ambao kuwa na uhitaji mkubwa zaidi mahususi kupitia nchi yake hii ya Tanzania. Sambamba na hilo, star huyo kimziki Diamond Platnumz kupitia Afrika Mashariki akiwa kama ni balozi wa Coral Paint kupitia uzinduzi ama kupitia conference ambayo alifanya kupitia Madale, amezungumzia vile vile suala zima la kuwa na nia ya kurekebisha Tandale. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mzaliwa wa Tandale, ameishi Tandale na hata kutokea kimziki yeye ametokea kupitia Tandale. So ni mtu ambaye amesema wazi kabisa kwamba huenda anaweza akajenga Tanzania sehemu nyingine ukiachana na Tandale, anaweza kaenda nje kabisa ya Tanzania, lakini tukizungumzia Tandale ndiyo sehemu ambayo yeye amekuwa akizaliwa, na tukithamini ukubwa mzito sana ambao Diamond amekuwa akiendelea kupatia Tandale. Fahamu album yake ya kwanza ilikwenda kwa jina la Boy from Tandale. So ni mtu ambaye ameendelea kurepresent 255, lakini vile ameendelea kurepresent zaidi sehemu ambayo amezaliwa ambayo ni Tandale. So Diamond amezungumzia swala zima la kurekebisha Tandale kwenye swala zima la Coral Paint ambao wameamua mwaka huu 2020.
Kuleta mabadiliko ya nyumba, lakini Diamond yeye akaomba Coral Paint ambaye yeye ndo balozi kwamba wazingatie swala zima vile vile la kumpa chance yeye kama Diamond Platnumz, kama mzaliwa Tandale, kuweza kurekebisha mahali ambako yeye alizaliwa na kulelewa mpaka kukulia mpaka leo hii wengi tukawa tunamfahamu kama star wa kimuziki anayefahamika kama Diamond Platnumz. So hii ni namna nyingine ambayo Diamond ameielekeza kwa mashabiki zake wa Tandale, ambako ameonyesha wazi kabisa madhumuni ya kutokuwa sawa Tandale, kwamba katika swala zima Coral Paint kuendelea kubadilisha nyumba mbalimbali za watu, basi vile vile wamefikiria Tandale kuweza kubadilishwa zaidi. So again tunaendelea kusimama na ule mstari kwamba Diamond amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu kupitia hera zake za kimziki, kupitia mitikasi mingi sana ambazo ameipata kupitia mziki, ameendelea kufocus zaidi kusaidia watu wake wa hapa hapa kibongo bongo ndani ya hapa Tanzania. Ni misaada mingi sana ambayo Diamond tayari ameshawahi kuifanya hapo awali na bado ameendelea kufanya mingi sana, na tunaamini kupitia yeye ndiko ambako vijana wengi na watu mbalimbali wenye uhitaji watakuwa wanaendelea. So watu wa Tandale wanaweza wakasema kabisa wakae mkao wa kuweza kubadilishwa nyumba zao kwa vile ambavyo ameelezea. So ni nyumba nyingi ambazo yeye ameziweka wazi zitapigwa rangi ya Coral Paint, ikiwa ndio kama balozi mwenyewe na kuhakikisha kila kitu kinakuwa ni safi kabisa. Na kwa jinsi ambavyo Diamond amekizungumzia hizi vile naweza nikazungumzia ni kama nyaya ambayo Diamond amezifuatia katika kuendelea kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuendelea kupendeza. Tunaamini zaidi kwamba kupitia rangi za Coral Paint ama kupitia nyumba ambayo inakuwa ikipendeza zaidi, basi inavutia hata watu mbalimbali ambao wanakuwa wakiendelea kupita. So ulisha kufikiria kwamba uende Tandale nzima ikapigwa rangi na Tandale nzima ikawa ni nyumba ambazo zimependeza tu, basi of course ndani ya 2020-2021 Diamond Platnumz akiwa kama the CR Club WCB na balozi wa Coral Paint ameamua kulizingatia hilo swala, alafu sisi tunakuwa tukikaa ule mkao kusubiria Tandale mpya ikiwa na Coral Paints. Ila licha ya kitu kizuri ambacho Diamond amekuwa kikifanya hii kwa Coral Paint kuweza kusaidia watu mbalimbali, again vile vitu vingi tu ambavyo amekuwa akivifanya, tunafahamu bado kuna watu ambao wamekuwa kidisigi chochote ambacho Diamond amekuwa akikifanya. Kuna watu wamekuwa kidisi kwa nini Diamond amekuwa akielezea misaada ambayo yeye amekuwa akiwapatia watu mbalimbali, lakini at the same time kuna watu walikuwa kidisi baadhi ya wasanii kwamba kutokuonekana kusaidia. So issue inaonekana hivi sasa ni kama Diamond amekuwa akisaidia watu mbalimbali kwa lengo vile ya kuvutia wanamuziki wengine ma watu mbalimbali ambao wanaweza kusaidia kuendelea kusaidia. And hivyo vile imeendelea kutoa hamasa kubwa sana kwa wasanii wengi, na ndio maana kupitia Diamond ambaye ni kioo cha jamii tumeanza kuona kuna wanamuziki ambao wao vile wameanza kurudisha shukrani zao za dhati kwa mashabiki zao kwa kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kwa namna ya pesa, inawezekana tu kwa namna ambavyo Diamond amefanya kama hivyo kurekebishia nyumba zao ili kila kitu kiendelee kuwa ni safi zaidi, ama kila mmoja aweze kuenjoy zaidi kutokana na mziki ambao mtu fulani amekuwa akiufanya. Ambapo tunaamini mashabiki wa Tanzania ndio watu ambao wamekuwa ni number one supporter katika kusaidia mziki wa Bongo Flava kufikia kwenye zile levels za kimataifa zaidi. Vile vile fahamu tu Diamond Platnumz ana project yake ambayo tunazungumzia ni ile Wasafi Tower ambayo itaweza kukamilika mwaka 2020, kwa sababu tayari alitoa alert kwamba asilimia 95 tayari imekamilika, na jambo ambalo linaonekana Coral Paint vile ndio watu ambao watahusika kulitengeneza hilo jengo ambalo Diamond amelizungumzia kwamba litakuwa ni jengo ambalo linahusisha kazi mbalimbali kupitia record label ya WCB, yani kazi za muziki, kazi za biashara, kazi zote ambazo zinakwenda kwa nembo ya record label hiyo ya WCB. Lakini bila kusahau Diamond aliweka wazi kwamba kuna mjengo ambao anaendelea kuukamilisha. So bado Coral Paint imeendelea kuhusishwa zaidi na dili hilo. No, unaona kuonyesha kwamba Diamond amekuwa sio tu brand ambassador, lakini amekuwa ni mtu ambaye vile vile anapatia dili kubwa sana hata hao Coral Paint ambao wamekuwa wakiungana na Diamond Platnumz kuendelea kutangaza biashara yao hiyo ya rangi. So hii ni point ambayo wasanii wengi sana vile vile wanaweza kaipata, jinsi ambavyo Diamond amekuwa akijibrand zaidi, ama jinsi ambavyo Diamond amekuwa akibrand matangazo mbalimbali ambayo amekuwa akipewa. Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaongoza kwa ubalozi mwingi zaidi kuliko wasanii wengi sana hapa Tanzania, na huenda wasanii wengi zaidi wanaweza kuchukulia mfano wa Diamond kwa jinsi ambavyo makampuni mengi yameendelea kumkimbilia yeye na sio wasanii wengine. Hiyo ni kwa sababu ya branding ambayo ameiwekeza kwa kiasi kikubwa zaidi katika kitu ambacho anakuwa kikisimamia. Mara nyingi kama vile ambavyo anavyofanyaga kwenye mziki wake, ndivyo ambavyo heshima hiyo hiyo Diamond amekuwa Akiendelea kuipa brand mbalimbali ama biashara mbalimbali ambazo amekuwa akizifanyia kama uambassador, ikiwemo Coral Paint ambayo kwa 2020 ndio deal ambalo ameweza kulikusanya na deal ambalo limekuwa likiendelea kufanya vizuri sana. Sasa hii kila mmoja anafahamu kabisa Coral Paint ndio rangi bora zaidi, lakini hiyo yote ni kupitia star huyo kimuziki Diamond Platnumz kuthamini deal zima, vile vile kutoa support kubwa zaidi akiwa kama balozi wa rangi hiyo ambayo inafahamika kama Coral Paints. So again ni jambo tu la kuendelea kumwombea zaidi star huyu wa kimziki Diamond Platnumz ikiwa anaendelea kutimiza wajibu wake wa kuendelea kusaidia watu mbalimbali kama nilivyokuelezea BFD ambaye Diamond ameelezea mwaka 2018 alimsaidia. So kama sasa ni kama miaka miwili, lakini again vile akaamua kumsaidia tena kwa swala zima la kumbadilishia nyumba yake kwa kumpakia rangi ya Coral Paint akiwa kama the brand ambassador. So again and again vile kwa watu wa Tandale ametoa alert kwamba Tandale inakuja kubadilika zaidi, kwamba mijengo yote Tandale inakuja kupakwa rangi ya Coral Paints bule kabisa, ikiwa kama ni ofa yake kwa watu ambao aliishi nao, watu ambao walimlea, ama watu ambao wamekuwa ni watu wake karibu zaidi tangu alipokuwa mdogo mpaka leo hii amekuwa akifahamika kama moja star ambaye amekuwa akiwa na mafanikio makubwa zaidi kupitia Afrika Mashariki. So what's your point kuhusiana na hili? Dondosha comment yako bila kusahau